Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Petman wa Kuache pamoja na Mama Dangote. Tunafahamu moja kati ya story ambayo toka zamani by the way mpaka sasa hivi bado haijapata suluhisho ni kwamba, au haijapata mwafaka, ni kwamba familia ya Mama Dangote haitaki kabisa kumruhusu Petman aweze kuonana na mtoto wake. Haitaki kabisa kumruhusu Petman aweze kumchukua mtoto wake. Na tuseme familia ndio inahusishwa kuweka msisitizo, lakini mtu ambaye anafanya hivyo ni Esma Platnumz, kwa sababu watu wanasema kwamba kama Esma angelikuwa hana support ya familia, basi angelikuwa tayari ameshaelewana na mzazi mwenzake Petman. Lakini kwa sababu Esma ana support kutoka kwenye familia, ndio maana ameweka kiburi, hataki kumruhusu Petman aweze kuonana au kumchukua mtoto wake. Unaona bwana, inasemekana Diamond Platnumz ndo anasimamia wale watoto katika swala zima la kuwasomesha, kuwalipia ada na kila kitu. Diamond Platnumz ndo anasimamia, hata watu wengine wanaenda mbali zaidi, wanasema hata kodi, ndio maana kodi ya nyumba. Ndio maana watu wanakuwa wanamcheka sana Esma na kumwambia wewe utaishi kwa kumtegemea kakako mpaka lini? Unashindwa kuolewa, unashindwa kutafuta mwanaume ambaye mnapendana, mpendane, muoane, uishi kwako. Wewe unabaki tu kutegemea kakako na kuwasema wanawake wa kakako, mawifi zako. Unaona bwana. So ndio maana hata Esma Platnumz wanamuita Yuda na vitu kama vile. Sasa Petman inavyoonekana ni kwamba ana haso kweli kweli, na moja kati ya kitu ambacho aishaga sema Petman ni kwamba hata akienda kwenye hizi ustawi wa jamii mara sijui nini, akifika kule kwenye ofisi hizo zote za kutetea haki, basi unakuta tayari wale watu waishafika kule na wameshatoa hongo. Kwa hiyo mwamba akifika kule hasikilizwi wala kitu ambacho amekipeleka pale hakifanyiwi kazi. Ni wanampiga tu tarehe kwamba bwana we nenda utarudi tarehe fulani, bwana nenda utarudi tarehe fulani. Kwa mwisho wa siku mpaka anachoka na amua tu basi bwana liwalo na liwe. Sasa Petman sasa hivi anaonekana bwana anapenda sana kutembelea akaunti ya Mama Dangote, na Mama Dangote mara nyingi anaposti picha pamoja na video mbalimbali za Taraji. Sasa Petman naonekana bwana anakujaga sana kwa comment huku, na ndo sehemu ambayo mtoto wake anaweza akamuona, kwa sababu kule kwa Esma Wendo aishagapigana block na nini na vitu kama vile. Kwa hiyo hana access ya kumuona mtoto. Lakini kwa Mama Dangote tunafahamu Petman ni rafiki sana wa Mama Dangote. Japo ndo hilo sasa kwenye swala zima la kuchukua mtoto hapo kidogo Mama Dangote hasupport, lakini ni marafiki sana na huyu mkwe wake. Unaona bwana. Sasa Mama Dangote kaweza tu kupost hapa video ya huyu Taraji akiwa hapa katika mazingira pale nyumbani. Alafu nadhani tuangalie hapo, tuje tuangalie kitu gani ambacho Mama Dangote kaandika na Petman pia kaja kaandika nini.
Ingia hapo bibi. Birthday. Haya, hesabu. Moja. Yametokea.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia Petman, Mama Dangote akaja akasema aji, ambapo Petman bwana alikuwa mtu wa kwanza kabisa hapa kuja kucomment na kuweka emoji za makopakopa kama yote. Unaona bwana anampenda sana mtoto wake, lakini ndo hivyo. Na Petman alishaga siku moja kwenye akaunti yake Instagram kwamba mwanangu, si kwamba babako sikupendi, lakini mamako amenikataza na hataki kabisa mimi kuweza kuonana na wewe. Anasema kwamba mwanangu, ukikua huu ujumbe utaukuta. So Petman naona tayari ameshajiwekea kinga kwamba bwana hata mtoto wake akikua akauliza kwamba baba vipi wewe, mbona hukuwa unanijali? So atamshushia, atamwambia bwana, hebu nenda kwenye akaunti yangu ya Instagram mwaka fulani utakuta kuna ujumbe uko pale. Unaona bwana. So maana yake mtoto akishuka kule basi atajua situation ambayo babake mzazi alikuwa anapitia kwa mama yake, kwamba bwana mama alikuwa hataki kumpa nafasi baba aweze kuonana na mtoto.
Huyu hapa akaja akasema kwamba du, pacha yako kumbe ndwago nakuja kucomment huku, kwa saa kwamba kibonge mwepesi, kwa saa kwamba mwenzio anataka picha eti ametokea, kwa saa kwamba yani katoto ni kanene haka hadi kakiongea kama kachina fulani hivi, kwa saa kwamba bibi Aji alitaka picha, bibi Aji alitaka picha ona rekodi. Huyu akaja akasema kwamba umenifanya nicheke sana eti yametokea. Mtoto bwana ameenda kwenye maua alafu mtoto bwana anataka picha, bibi anarekodi. Aje anarusha juu ili bibi apige picha, lakini bibi anarekodi. Huyo mwingine akaja akasema kwamba hivi anasema kwamba tujadili kidogo, we binafsi unataka kupungua nini? Okay. Huyo akaja akasema eti ametokea, hasa kwamba nimecheka kwa sauti walai, eti ametokea, kwa sasa kwamba akachafue nyumba sasa. Huyo akaja akasema napenda sana kalivyo na afya kaka katoto, kwa sasa kwamba kachibonge bwana, kwa sasa kwamba eti ametokea, kwa sasa kwamba bibi una kazi kweli kweli, ametokea. Huyo akaja akasema kwamba always with a child, kwa sasa kwamba Mama Dangote lovely mom. Huyo akaja akasema huyu ndo mtoto wa star wa kwanza asiyejua Kiingereza. Huyo akaja akasema anajua sana na anajua mpaka anajua tena. Huyo mwingine akaja akasema mtu akikwambia acha utoto, pigana naye. Kwamba eti mtu akikwambia acha utoto na utoto wenyewe sasa ndo huo. Kwamba bwana Taraji kama hivyo. Huyo mwingine akaja akasema hiyo ni hatari kabisa, bibi yake maua nyoka wanayapenda. Huyo akaja pia akasema kwamba anasemaje? Anasema huyo mtoto amenichekesha, nampenda kweli kweli jinsi alivyo. Watu wanasema kwamba moja kati ya kitu ambacho watu wengi wanakipenda kutoka kwa Taraji ni kwamba ana afya sana. Kachibonge, kachibonge bonge. Haya bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu ambazo wameweza kudondosha, lakini kikubwa ni Petman kuonekana kwamba anampenda mtoto wake kweli kweli, lakini ndo hivyo, mtoto anapostiwa kwa Esma au kwa bibi. Kwa hiyo ameamua tu adili na bibi sasa, kwa sababu ndo access ya kumuona mtoto wake na kucomment vizuri bila kujibiwa vibaya ni kwa Mama Dangote. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.